Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na tunawaleteeni somo adhimu, mada nzuri sana ambayo kwamba kila mwenye kuisikiliza na kuifuatilia basi kuna faida ndani yake anakwenda kuipata. Leo ndugu yangu katika imani, na kuamsha na asubuhi hii pamoja na mchana huu wa Jumamosi ya leo, basi soma dua hizi muhimu sana kwako. Dua hizi muhimu sana kwako. Kwanza, ndani yake unaomba kwa riziki kwa Mwenyezi Mungu, ndani yake unaomba taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna maneno ya kwenda kumlalamikia Allah, kumshtakia Allah. Kiufupi ni dua nzito sana ambayo ukiomba mja kwa dhati kilillahi, aliyakuwa umehudhurisha moyo wako, basi ni dua ambayo ina majibu ya haraka ndani yake. Sasa hivi nimekutaka dua hii inshallah Jumamosi ya leo isipite hivi hivi, tukiwa ndani ya mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao amezaliwa kipenzi cha umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukithirishe sana kumswalia na kukithirisha sana kuomba dua mbalimbali katika kipindi hichi. Baada ya jana Ijumaa, basi leo tembea na dua hii, ifanye dua hii na usikubali Jumamosi ya leo ikapita angalau umesoma mara moja au mara mbili dua hii ambayo si muda mrefu utakwenda kuielekeza biidhnillahi taala. Lakini kabla tujaenda katika hii dua, leo nipende kutoa shukrani zangu za dhati na kuombea dua hasa shekhe wangu ambaye ndio mwalimu wangu wa mwanzo kabisa kunifundisha alifu b, ambaye si mwingine ni almarhum Shekhe Shaabani Habibu Vuru, na bila kuwasahau walezi wa darasa letu mzee Sazagara na bibi Sazagara, kwa jitihada zao na juhudi zao zilipelekea mpaka sisi wengine ukaa darasani na angalau kupata moja mawili kwa ajili yao. Basi inshallah na wao vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakunjulie makaburi yao, awaghufurie madhambi yao kwa sadaka yao kubwa waliotoa kuweka darasa ambalo kwamba vijana wengi wamepata elimu ya dini kupitia kwao. Baada ya kusema hayo, sasa twende tukaziangalie hizi dua tatu, tukaziangalie hizi dua tatu ambazo Jumamosi ya leo, ndugu yangu katika imani, zisipite hivi hivi, zisipite hivi hivi. Jitahidi sana inshallah kusoma dua hizi tatu, zisikilize kwa makini sana, na mimi kila moja hapa nitairudia mara mbili, na kipekee nitaiandika hapo chini, kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi sana kwamba tuandikie, tuandikie, wengine hatuwezi Kiarabu, basi nitaziandika hapo chini biidhnillahi taala. Twende sasa, tuanze na ya mwanzo. Ya mwanzo utasema, lakini dua nzuri sana unapoanza, anza na istighfari, anza na istighfari, bimaana astaghfirullah, angalau mara 100. Baada ya hapo sasa utasema Allahumma urzuqni sidqan tawakkul, Allahumma urzuqni sidqa tawakkul, Allahumma urzuqni sidqan tawakkul alayka wa husni dhanni bika wa aghnini biqalbin qani'a au qina'i qani'i wa aghnini biqalbin qani'i wa nafasin ridha au wa nafsin ridha. Narudia tena, utasoma Allahumma urzuqni sidqa tawakkuli alaika wa husni dhanni bika wa aghnini biqalbin qani'i wa nafsin ridha. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili utasoma Allahumma la tarfa anni satrika wala tunsani dhikrika wala taj'alni min alqaumi alghafirin. Narudia tena, Allahumma la tarfa anni satrika wala tunsani dhikrika wala taj'alni min alqaumi alghafirin. Narudia tena ya mwanzo, Allahumma urzuqni sidqa tawakkuli alaika wa husni dhanni bika wa aghnini biqalbin qani'i wa nafsin ridha. Ya pili, Allahumma la tarfa anni satrika wala tunsani dhikrika wala taj'alni min alqaumi alghafirin. Hiyo ni dua ya pili biidhnillahi taala. Na ya tatu ni hii, nasema Allahumma inni a'udhu bika min jahdi albalai wa daraki shaqai wa su'i alqadai wa shamatatil a'dai. Narudia tena dua hiyo, nasema Allahumma inni a'udhu bika min jahdi albalai wa daraki shiqai wa su'i alqadai wa shamatatil a'dai. Wallahi ni dua moja nzito sana hizi. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na mabalaa, akuondoe na kadhia na mambo mabaya kabisa. Unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisafishe nafsi yako. Unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa mambo mengi sana katika dua hizi. Ndio maana nikasema jitahidi sana Jumamosi ya leo isikupite Muislamu, angalau mara mbili, angalau mara tatu, basi umepita na kusoma dua hizi biidhnillahi taala. Nitazirudia tena kwa mara pili ili uweze kuzichukua na uweze kuzifanyia kazi. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu kwa mtu ambaye labda atastaka nimtumie WhatsApp, basi naweza nikakutumia vile vile kwa njia ya WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0793 052 052, 0793 052 052 ama 0713 81 11 46. Hiyo ni Tigo au Yas, 0713 81 11 46. Naweza kukutumia vile vile kwa njia ya WhatsApp. Nazirudia kwa mara pili tena. Sema Allahumma urzuqni sidqa tawakkuli alayka wa husni dhanni bika wa aghnini biqalbin qani'i wa nafsin ridha. Hii ya kwanza. Ya pili ni hii, Allahumma la tarfa anni satrika wala tunsani dhikrika wala taj'alni min alqaumi alghafirin. Hiyo ni dua ya pili. Na ya tatu ni hii hapo, nasema Allahumma a'udhu bika min jahdi albalai wa daraki shiqai au shaqai wa su'i alqada'i wa shamatati al'a'dai. Hizi ni dua ambazo Muislamu isikupite siku ya leo Jumamosi inshallah, angalau mara tatu, angalau mara tano, basi na wewe umefanya na kusoma dua hii biidhnillahi taala. Basi inshallah kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo, tukutane katika kipindi kijacho cha adhkar na dua inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika hilo, lakini bila kuwasahau ndugu zetu wale ambao mara kwa mara huwa wanajitoa kusaidia vifaa katika shughuli zetu hizi. Wengine wanasaidia vifaa kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu, aidha maiki, aidha nini, kila pale ambapo tunapohitaji, basi wao wanakuwa mstari wa mbele kutoa. Hatuwezi kuwasahau katika dua. Mwenyezi Mungu akunjulie mambo yao, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika haja zao, na kila jambo lao zito, basi Mwenyezi Mungu alifanyie sahali ndani yake. Na hata wewe ndugu yangu ambaye hata siku moja hujaunga mkono, si mbaya na wewe inshallah ukaunga mkono kwa nyumba moja ama nyingine, Ili kuipeleka mbele darasa zetu na kupeana faida mbalimbali za vipindi vyetu hivi vya adhkari na dua biidhnillahi taala. Kwa leo tunakwenda kuishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkari na dua, na biidhnillahi taala kuna mazuri mengi sana mbeleni yanakuja, tutakwenda kuyapata kupitia vipindi vyetu hivi vya adhkari na dua. Lakini vile vile usiache kulike darasa zetu, wala usiache kucomment darasa zetu. Pengine kuna mazuri unayajua umeyapata, basi unaweza ukatoa hata pongezi, kutoa hongera, si mbaya, ama kulike darasa zetu, kuona kwamba wangapi wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Inshallah, mpaka wakati mwingine, ni mimi mtumishi wenu Ustadh Ali Uthman, wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.